In Psalms 114,
Ukisoma katika Zaburi ya 111,
oh, 114.
Zaburi ya 114,
When you go to that verse, it's so interesting, my friend.
ukiendelea lile fungu linafurahisha hasa.
The Bible says the sea saw it.
Biblia inasema ya
The sea saw it
kwamba bahari, bahari una nini?
and they ran away.
Una nini hata ukimbie?
The sea saw it and fled.
Ya kwamba bahari iliona na ikakimbia,
And Jordan was driven back.
na Yordani ikarudishwa nyuma.
When the Israelites were moving from the land of Egypt,
Wakati wa Israeli walipotoka nchi ya Misri,
these were the two major impediments that were before them.
hivi vilikuwa ni vikwazo viwili ambavyo vilikuwa mbele yao.
But since the Israelites were following the instruction of God, my friend,
Lakini kwa kuwa Waisraeli walifuata maagizo ya Mungu, rafiki,
the door opened in the sea.
milango ilifunguka baharini.
But when they were also crossing the Jordan,
Lakini pia walipokuwa wavuke mto Yordani,
we are told that the Jordan drew back
tunaambiwa ya kwamba mto Yordani ukarudi nyuma
and the Israelites passed so freely.
na Waisraeli wakapita huru kabisa.
Oh yes.
Ndivyo
When you visit now the key text that we read,
ukitazama basi fungu ambalo tulilisoma, fungu letu kiongozi,
we are told to be doers of the word of God.
tunatakiwa kuwa watendaji wa neno la Mungu.
We are told to be doers of the word of God.
Tunaambiwa kuwa watendaji wa neno la Mungu.
Passing the obedience test is what qualifies a believer for enthronement in the kingdom of God.
Kupita jaribio la utii ndicho kinachompatia kiti cha enzi muamini.
In the school of God, you don't change a class without passing a test, my friend.
Katika shule ya Mwenyezi Mungu hauwezi kuvuka darasa bila kupita mtihani.
If you are in baby class, you will not be promoted into preparatory not unless you have passed the test.
Ukiwa katika darasa la chekechea kabisa, hautaenda katika darasa linalofuata mpaka pale utakapokuwa umevuka mtihani.
And how do you pass a test?
Na unawezaje kuvuka mtihani?
You follow the instruction of God.
Ni kwa kufuata maelekezo ya Mungu.
And I want to assure you, God is no respect of a person.
Na ninataka niwahakikishie ya kwamba Mungu hana upendeleo,
He just gives someone according to his action.
ya kwamba humpatia kila mtu kulingana na njia zake.
In Acts 10, we find a man who was not even among the Israelites.
Katika kitabu cha Matendo sura ya 10 tunapata mtu ambaye hata hakuwa Mwisraeli.
But when God saw how he used to actually offer liberally,
Lakini Mungu alipoona jinsi alivyokuwa akitoa kwa moyo,
God and sent his servant to honor this person.
Mungu alimtuma mtumishi wake akamtukuze mtu huyu.
Obedience is what gives value to the grace of God.
Ya kwamba utii ndio unaofanya kuwe unaotia thamani neema ya Mungu.
In Psalms 112 verse 1,
Katika Zaburi ya 111 mstari wa kwanza,
the Bible says, "Blessed is the man that fears the Lord,
Biblia inasema amebarikiwa yeye amchaye Bwana,
that delights greatly in his commandments."
anayetegemea zaidi katika amri zake.
The psalmist says here
Mtunga Zaburi anasema hapa
that when a person delights in the instruction of God,
ya kwamba mtu anapobakia, anapodumu katika maagizo ya Mungu,
when he sees the word of God as a seed,
anapoliona neno la Mungu kama mbegu,
then this person takes a step to go and sow that seed.
na mtu huyu achukue apige hatua kwa ajili ya kupanda ile mbegu.
The Bible says, blessed is this person
Biblia inasema amebarikiwa mtu huyu
that fears the Lord.
amchaye Bwana.
Our teacher needs our Fear, my friend.
Mwalimu wetu anahitaji uchaji wetu,
That when he says a word, you take it with its word.
ya kwamba anapolisema neno ulichukue.
We have been told to gather every now and then.
Tumeambiwa kukutana tena na tena,
And this is what we are doing even today.
na hivi ndivyo tunavyofanya hata leo hivi.
We have come here to pray, I have told you.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba, nimekwisha kuwaambia.
I know now you have somebody in your brain
Najua sasa basi angalau unaye mtu kichwani
that you're going to pray for him or her.
ambaye unaenda kumwombea huyo,
And later on is when you're going to speak something about you.
na kisha hapo ndio utaweza hata na wewe kujiombea.
While all of us, we are standing now,
Wakati sote tukisimama,
let me assure you,
niwahakikishie,
when God tells you to do something,
Mungu anapokuambia kufanya jambo, lifanye.
do it! Hallelujah!
Haleluya!
By being obedient,
Kwa kuwa watii,
you are safe.
umeokolewa, uko salama.
What separates the losers in the kingdom of God
Ni nini kinachotofautisha kati ya wanaopoteza
and those who are winning in the kingdom of God?
na wale washindaji katika ufalme wa Mungu?
It is this term called obedience.
Ni hili neno linaloitwa utii.
There are others observing the commands of God,
Kuna wengine wanashika hizi amri,
but there are others rejecting to hearken the word of God.
lakini kuna wengine wanaokataa kusikia neno la Mungu.
When the praise team are coming in front now,
Wakati ile praise team wanaposogea mbele,
we will sing the first stanza of Song 128.
tutaimba basi ubeti wa kwanza wa wimbo nambari 128.
Oh, when you accept God as your personal savior
Unapomkubali Mungu kama mwokozi wako binafsi na ukaamini na kutii,
and you trust and obey, you will reap the outcome.
utavuna matokeo.
And that will be the meaning. I mean, you will be taking a step toward problem solving.
Na hapo utakuwa umechukua hatua kuelekea katika kutatua matatizo.
While they are singing, you may be coming closer.
Wakati wakiwa wanaimba, basi mnaweza kusogea karibu na hapa.
And when we have taken at least 2 minutes of silent prayers,
Na tutakapokuwa tumekwisha kuchukua dakika 2 za maombi ya kimya kimya,
then we will request Mzee Kajiru to pray for us.
ndivyo tutamuomba Mzee Kajiru basi atuombee.
And it is those prayers that will mark the end of our services.
Na ni maombi hayo yatakayokamilisha ibada yetu ya jioni ya leo.
So I ask him to come closer now.
Kwa hiyo ninamuomba yeye nanyi apate kusogea hapa.
Come.
Njoeni. Mje. Hapo panatosha.
Trust and obey.
Kuamini na kutii,
For there is no other way
kwani hakuna njia nyingine
to be happy in Jesus
kufurahi katika Yesu
but to trust and obey.
isipokuwa kwa kuamini tu na kutii.
When he commands you to take an action,
Anapokupa amri kuchukua hatua, fanya hivyo.
do it. Our eyes closed.
Wakati macho yetu yakiwa yamefumbwa,
We'll take those 2 minutes to think about a brother or a sister.
tutatumia hizo dakika 2 kufikiri juu ya ndugu, kaka au dada,
Say a prayer
na umwombee
because of this person that God may make a difference.
kwa ajili ya mtu huyu, ya kwamba Mungu afanye tofauti.
And thereafter, Mzee Kajiru will pray.
Na kisha hapo Mzee Kajiru basi ataomba.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu mwema,
Our good God,
jioni ya leo tumekuja mbele zako
this evening we draw closer to you,
kwa sababu tunaamini kwamba wewe ndiye Mungu wetu.
for we do believe that you are our God.
Tunaamini kwamba wewe ndiye umetupa uwezo wa kuja hapa.
We believe that you are the one who has guided us to come here.
Tunaamini kwamba wewe ndiye umetupa akili ya kufikiria haya.
We know that it is you who has enabled us to think about this.
Tunakushukuru kwa somo zuri la jioni ya leo.
We thank you for a good lesson of this evening.
Umetuonyesha kwamba tuwe watii.
You have shown us that we should be obedient,
Umetuonyesha kwamba ni wewe peke yako tunaweza kukutii.
and that it is you alone that we should obey.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa badala yako.
And there is none other who can take your place.
Wewe ndiye Mungu ambaye umetupa uwezo huo.
You are the God who has granted us that power.
Kuna wengine ambao umekuwa umewapa nafasi ya kuonyesha utii kwao.
There are some whom you have given them opportunity to show obedience to you.
Tunaye Mzee Ibrahim,
We do have Elder Ibrahim.
na sio yeye peke yake, kuna wengine wengi sana,
We do, it's not himself, but there are even many others.
lakini yeye amekuwa ni mfano kwetu.
But he has been our example.
Kama tukifuata nyayo zake,
If we follow his footsteps,
tunajua kwamba tunafanya yale yanayokupendeza.
we know that we'll be doing what pleases you.
Unapendezwa na utii wetu.
You are pleased with our obedience.
Unapendezwa tunapokufuata.
You are pleased when we follow you.
Unapendezwa tunapokuungamia.
You are pleased when we pray, we confess to you.
Jioni ya leo tunakuja wote tukiungama kwako.
This evening we come before you confessing.
Tuzidishie imani.
Please increase our faith.
Na wale ambao tumechagua kuwaombea,
And for those whom we have chosen to pray for, remember them.
wakumbuke. Tunao vijana wetu, watoto wadogo hapa,
We do have young children here,
wanafunzi wanahitaji elimu.
the pupils who are seeking for the education.
Wape moyo wa kukutii
Give them an obedient heart
ili waweze kupata elimu ambayo ni elimu ya juu.
in order that they may get a highly qualified education.
Tunao wengine pia ambao wamekuja sio watoto.
There are some who have come and they are not children.
Katika maisha yao zidi kuwafundisha habari ya utii.
In their life, teach them about obedience.
Tunakushukuru kwa mtu ambaye umemchagua, ambaye anakuja kutueleza yale yanayotoka kwako.
We thank you for the person whom you have chosen to bring to us the tidings that you would have us hear.
Lakini kuna wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa.
But there are some who did not get such an opportunity.
Wengine wanakusikiliza,
Some are hearing from afar.
wengine hata hawasikii.
Some are not even hearing.
Lakini Roho wako Mtakatifu aende katika mioyo yao,
But may your heart abide in the hearts of those people, to teach them
aweze kuwafundisha juu ya utii kwako.
about the obedience to you.
Sote tuliokutana hapa
All whom we have gathered here,
tuna changamoto zetu,
we have a lot of challenges.
tunazileta kwako.
We surrender them to you.
Tunaamini kwamba katika siku mbili tatu hizi kabla ya kuanza Sabato
We do believe that within this few days before we embark on to Sabbath day, you will abide with us, and that we'll meet once again.
utakuwa pamoja nasi. Tutakutana tena hapa. Tupe utii wa hali ya juu,
Give us such a great obedience
tuweze kukuamini
in order that we may believe in you
kwamba unakuja tena.
and trust that you are coming again.
Na kwa sababu unakuja tena,
And since you are coming again,
ututayarishe ili tuweze kuingia katika ufalme wako.
ready us to enter into your kingdom.
Basi tunajiweka mikononi mwako.
So therefore we commit ourselves on your hands.
Tunaomba yote tuliyoyasikia
We pray all those that we have heard,
tusiweze kuyasahau.
that we may not forget.
Tunaomba haya tukiamini
This is our prayer, believing.
kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
In the name of our Savior Jesus Christ, amen.
Amen.
Amen.